Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sasa hivi katika nchi yetu ama katika dunia kuna janga kubwa ambalo linaikumba dunia na ni haya maradhi ya corona. Ukiwa kama amiri mkuu wa JAI Taifa, nini unamwambia Watanzania na wanajai kwa ujumla kuhusiana na janga hili?
Kwanza kubwa ambalo ni la msingi sana, kwanza tufuate kauli za wataalamu wetu, nini wanachotushauri katika hilo eneo, ambapo hapo ni eneo kubwa na ni eneo muhimu sana, kwa sababu jambo lolote unaweza usilione kwa macho, maanake vidudu hivi havionekani kwa macho ya kawaida, bali vidudu hivi vinaonekana kwa mitambo maalum, ambayo mitambo hiyo inatumiwa na wataalamu maalum kwa ajili ya kuweza kugundua hiyo hali. Kwa hiyo sisi la kwanza kabisa tuwasikilize wataalamu wetu wanatuambia nini, na kisha baada ya hapo tuweze kufuata ushauri huo. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kama wanajai tushawapa tahadhari hizo na wao waweze kuwasikiliza wataalamu, lakini pia vile vile tumeshawashauri wapungue katika maeneo yale ya mahospitalini, ikiwezekana basi katika maeneo kama watu walikuwa 5, 10, basi at least abakie hata mtu mmoja katika lile eneo. Yote hayo ni kujikinga na haya madhara ambayo yapo. Tumeona nchi nyingi sana zimekuwa zina athari kubwa sana. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, lakini kubwa tumtegemee Mwenyezi Mungu katika ile eneo, lakini zaidi turudi katika dhikri kwa ajili ya kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu na kutarajia kwamba huenda Mwenyezi Mungu ataliondosha jambo hili, kwa sababu sio jambo la mchezo, ni jambo ambalo limetoa kilio katika kila kona ya dunia.
Mara hii Shura Kuu inategemewa kufanya wapi na ile hali ya uchangiaji wa damu na kutoa zile huduma za afya kama ilivyo ada ya JAI hufanya kila mwaka mara moja?
Ni mapema sana kulizungumzia hilo kwa sasa hivi, kutokana na kwamba mipango iliyokuwepo, maradhi ambayo yaliyokuwepo duniani, kuja kulizungumzia hilo kwa sasa hivi itakuwa haipendezi kulitangaza hilo. Kinachohitajika kwa namna moja ama nyingine, tuwe na subira, na wakati wa Shura Kuu ukifika basi tutaambizana baada ya kukaa vikao vyetu vya kitaifa na kuelekezana yapi ambayo yanatakiwa yaelekewe.
Shukrani.
Afwan.
Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.